Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri hii leo. Taasisi ya Elimu Tanzania TET imekutana na wadau wa elimu ili kuunda mkakati wa kukuza mitaala na kufuatilia utekelezaji wa kubaini mapungufu katika mitaala hiyo kwa lengo la kuinua ufaulu wa wanafunzi. Mkakati huo utashirikiana na taasisi zingine kama vile shule za awali, msingi, sekondari, vyuo vya ufundi pamoja na vyuo vya ualimu.
Mkuza mitaala atakuwa anakwenda shule iliyo karibu na mahali anapoishi. Tumefanya hivi ili kupunguza gharama, tutaki kuingia gharama, tunataka tu yule mkuza mitaala badala ya kuja taasisi siku hiyo ambayo anachagua yeye, ambaye atakuwa amekubaliana pia na ile shule, atakuwa anakwenda pale. Baadhi ya mambo ambayo atakuwa anaangalia ni namna mitaala inavyotekelezwa, jinsi walimu wanavyofanya kazi pale shuleni, jinsi uongozi kwa ujumla unavyoshughulikia masuala ya uongozi katika shule, na kitu atakachogundua atawasilisha kwa wakuu wa shule au wakuu wa vyuo.
Hawakukurupuka tu wakauanzisha, wamefanya utafiti wakagundua kwamba kwa sababu labda walikuwa wanakaa tu mezani au darasani wanatunga mitaala wanatuletea, hawajafika kuona kwamba utekelezaji wake ukoje. Sasa kwa kufika kwao watagundua changamoto, na je unatekelezeka kwa kiwango gani, na je hautekelezeki, na ni kwa nini kama hautekelezeki.
Wakizungumzia swala la mishahara ya walimu kama chachu ya mikakati, mmoja wa wadau hao ambaye ni mkurugenzi wa utafiti, habari na machapisho kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania, Bwana Makoye Wangeleja, ana haya ya kusema.
Utafiti umeonyesha kwamba uhusiano kati ya kuongezeka kwa mshahara na tija kazini sio wa moja kwa moja. Kwa hiyo wanasema kwamba mambo ambayo yanamotisha sana mfanyakazi, kwanza ni usimamizi unaomjali alafu la pili ni kumtambua mtumishi kwamba yeye ni mwanajamii na kwamba ana taaluma fulani ambayo inahitaji iheshimiwe.
Jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni limepeleka jalada kwa wakili wa serikali la kesi ya wanaharakati 16 wanaotuhumiwa kwa kuandamana bila kibali na kufunga barabara ya Ali Hassan Mwinyi eneo la Salenda na kutaka kuandamana wakati waziri mkuu akizungumza na madaktari wiki iliyopita. Hatua hiyo imeelezwa na kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Bwana Charles Kenyela na kusema kuwa kwa sasa jalada limepelekwa kwa wakili wa serikali.
Hili ni kosa la jinai, na katika makosa ya jinai muhusika mkuu ni serikali, na ndiyo maana jeshi la polisi kwa niaba ya serikali sasa na kama muhimili mkuu wa ulinzi wa raia na mali zao, ndiyo maana limechukua hatua hiyo ya kuwakamata.
Wakati huo huo, jeshi hilo limewakamata watuhumiwa watano ambayo wanatuhumiwa kwa kutumia kadi za bima ya afya kujipatia huduma za matibabu kinyume cha sheria.
Watu hao wamekamatwa kati ya tarehe 1 mwezi huu wa pili mwaka huu hadi tarehe 10 mwezi huu wa pili mwaka huu, na walikamatwa katika hospitali ya Kairuki iliyoko Mikocheni kwa kujaribu kujipatia huduma wakitumia kadi ambazo sio za kwao, kitu ambacho ni kosa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu ya Tigo imewazawadia washindi wanne kila mmoja shilingi milioni 4 kama washindi wa kwanza wa promosheni ya kampuni hiyo ijulikanayo kama Ni Zamu Yako Kushinda, na washindi wengine 8 wamezawadiwa kompyuta aina ya laptop. Promosheni hiyo bado inaendelea hadi Februari 19 mwaka 2012, ambapo kampuni hiyo inahamasisha ushiriki wa watumiaji wa Tigo ili kushinda na kunufaika.
Kampuni ya simu ya mikononi ya Tigo imewazawadia washindi wanne, kila mmoja milioni 4 kama washindi wa kwanza kwa kila siku ambao wamepatikana katika promotion yetu ya Zamu Yako Kushinda. Hali kadhalika washindi wengine 8 wamezawadia kompyuta ya aina ya Samsung. Washindi wamepatikana katika kipindi cha siku 4.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kunani? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Noah Laltaika.